Yes, habari kubwa muda huu hapa tunaambiwa kwamba Urusi imedai kwamba uhusiano wake pamoja na Marekani sio mzuri kabisa. Urusi imesema kwamba uhusiano wake pamoja na Marekani ni mbaya kiasi kwamba raia wake wameshauriwa kutokusafiri kwenda Marekani, Kanada au baadhi ya nchi za Umoja wa Ulaya kwa sababu wanakabiliwa na hatari ya kuandamwa na mamlaka za Marekani. Msemaji kutoka katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia, Maria, amesema kwamba uhusiano wa Russia pamoja na Marekani uko katika hali ya kuvunjika kabisa. Wanadiplomasia wa Russia pamoja na Marekani wamesema kwamba uhusiano kati ya nchi hizo mbili ni mbaya kuliko ulivyokuwa wakati wa mgogoro wa makombora ya Cuba mwaka wa 1962. Uhusiano umeharibika kutokana na uvamizi wa Russia nchini Ukraine na umefikia kiwango kibaya zaidi mwezi uliopita baada ya Ukraine kuanza kutumia makombora ya masafa marefu ya Marekani pamoja na Uingereza kutekeleza mashambulizi ndani ya Russia na kupelekea Russia kufanyia marekebisho sheria zake za matumizi ya silaha za nyuklia. Wakati huo huo, tunaambiwa kwamba Blinken amefanya ziara ya Mashariki ya Kati kwa ajili ya Syria. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken siku ya jana ameondoka kwenda Jordani na baadaye Uturuki kama ni hatua ya kuwa tayari kabisa kuzuru mataifa katika ukanda huo, kuwa na msimamo na kuisaidia Syria kufuatia kuondolewa madarakani kwa kiongozi wa kiimla wa muda mrefu Bashar al-Assad. Kwenye ziara hiyo, anakuambia kwenye mji mkuu wa Ankara na Ankara, Blinken atakutana na viongozi mbalimbali kutoka katika mataifa ya Kiarabu ili kuzungumzia masuala ya Syria, Israeli, Gaza pamoja na Lebanoni na katika ukanda wa Mashariki ya Kati kwa ujumla. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imetoa taarifa hiyo. Msemaji wa wizara hiyo amesema kuwa Blinken analenga kuwashawishi viongozi katika ukanda huo kuwa na kauli moja kuhusu mpito wa Syria kufuatia kuondoka kwa Assad. Anasema miongoni mwa kauli hizo ni kuheshimiwa kwa haki za makundi ya walio wachache na upelekaji wa misaada ya kibinadamu, kuzuia Syria kuwa ni kitovu cha ugaidi au tishio la jirani zake, pamoja na kutokomezwa kwa njia salama kwa silaha za kibiolojia au kemikali zilizopo. Blinken amesema kuwa Marekani itaitambua serikali itakayolinda misingi hiyo. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge na masuala ya mambo ya nje siku ya jana, Blinken alisema kuwa anaamini kwamba utawala ujao wa Rais mteule Donald Trump utahakikisha kulindwa kwa hatua zilizopigwa kuangamiza kabisa khalifa ya kikanda ambayo makundi ya Islamic State yalibuni nchini Syria. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, pia tunaambiwa Papa Francis amewataka waasi wa Syria kuleta utulivu kabisa katika nchi yao. Kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis ametoa wito kwa waasi nchini Syria kuleta utulivu nchini humo baada ya kupindua utawala wa Rais Bashar al-Assad. Papa katika ujumbe wake amewataka waasi hao kuiongoza Syria kwa njia itakayohamasisha umoja katika taifa hilo. Papa Francis amesema kwamba natumaini na matumaini yake ni kwamba waasi hao wataiongoza Syria kwa njia ambayo itakayoleta suluhisho la kisiasa bila kuleta migogoro mingine, ubaguzi na kuwajibika na kuleta utulivu nchini humo. Wanasema kwamba alikuwa akitoa hotuba yake ya kila wiki katika jiji la Vatican. Hii ni mara ya kwanza kabisa amezungumzia hali ya Syria tangu kuanguka katika utawala wa Bashar al-Assad. Pia Papa ametoa wito kwa makundi ya kidini nchini humo kushirikiana kwa urafiki mzuri kabisa na heshima kwa ajili ya huzuni wa taifa la Syria. Asilimia 90 ya watu nchini Syria ni Waislamu. Vatican inakadiria kwamba kuna Wakatoliki takriban 300,000 nchini Syria yenye jumla ya watu milioni 25. Na tutoke kidogo Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia kinachoendelea pale Korea ya Kusini, ambapo tunaambiwa kwamba polisi katika nchi hiyo wametuma maafisa kupekua katika ofisi ya rais katika nchi hiyo. Polisi Korea ya Kusini wamesema kwamba wamepeleka maafisa kufanya upekuzi katika ofisi ya rais wa nchi hiyo kama ni sehemu ya uchunguzi ambao unaendelea baada ya kutangaza matumizi ya sheria ya kijeshi. Wanasema baadhi ya wachambuzi wanasema kwamba walinzi wa rais hawawezi kuwaruhusu polisi kupekua ofisi yake kutokana na sheria ambayo inazuia uchunguzi kufanyika katika ofisi zenye siri za serikali bila idhini ya maafisa ambao wanasimamia ofisi hizo.
Rais huyo aliomba msamaha siku ya Jumamosi iliyopita kutokana na hatua yake ya kutangaza matumizi ya sheria ya kijeshi na kusema kwamba atakwepa uwajibikaji wa kisiasa au kisheria. Kiongozi wa chama tawala ambaye baadaye aliapa kuwa ataandaa mpango madhubuti kabisa kwa rais huyo kuondoka madarakani kwa utulivu, alisema maoni hayo yalikosolewa pia kuwa hayana msingi na kinyume na katiba, lakini yamesababisha maswali mengi kuhusu anayeongoza Korea Kusini na jeshi lake wakati kuna mivutano mikubwa pamoja na Korea Kaskazini. Katika taarifa nyingine, mpenzi mtazamaji, tukitoka kule Korea Kusini tunaambiwa kwamba usafirishaji haramu wa binadamu umeongezeka maradufu miaka miwili iliyopita. Usafirishaji haramu wa binadamu umeongezeka sana kutokana na mizozo, majanga ambayo yanakaribishwa na hali ya hewa pamoja na mizozo ya dunia, kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa ambayo imechapishwa siku ya jana. Mwaka wa 2022 idadi ambayo waathirika ulimwenguni kote anakwambia imeongezeka kwa asilimia 25 juu ya zaidi ya viwango vya mwaka wa 2019 kabla ya janga la COVID-19. Ripoti ya afisa wa Umoja wa Mataifa kuhusu dawa za kulevya, uhalifu pamoja na usafirishaji haramu wa binadamu umesema wahalifu wanazidi kuwasafirisha watu na kuwaingiza katika ajira za kuwalazimisha, ikiwemo kuwashurutisha kujihusisha na ulaghai wa kisasa wa mitandaoni. Wanasema huku wanawake pamoja na wasichana wakikabiliwa na hatari ya kunyonywa, huku wanawake pamoja na wasichana wakikabiliwa na hatari ya kunyonywa kingono na manyanyaso ya kijinsia, ilisema ripoti hiyo, ikiongeza kuwa uhalifu wa kupangwa ndio umesababisha zaidi hali hiyo. Asilimia 38 ya waathirika waliojulikana ni watoto ikilinganishwa na asilimia 35 kwa takwimu za mwaka wa 2020 ambazo ndizo ni msingi wa ripoti ya awali. Ripoti ya hivi karibuni imeonyesha wanawake watu wazima ni kundi kubwa sana la waathirika, ni sawa na asilimia 39 ya kesi, anakuambia, wakifuatiwa na wanawake kwa asilimia 23, wasichana kwa asilimia 22 na wavulana kwa asilimia 16 tu. Na kampuni inayomiliki mitandao ya kijamii Meta imesema kwamba Instagram pamoja na WhatsApp sasa zimerejea mtandaoni baada ya hitilafu kubwa duniani kuathiri programu kadhaa ambazo zinamilikiwa na Meta siku ya jana. Facebook bado haijathibitisha iwapo matatizo yake yote yametatuliwa. Asante kwa kutuvumilia, tumefikia asilimia 99. Tunafanya ukaguzi wa mwisho. Tunaomba radhi kwa wale ambao wameathiriwa na hitilafu, Meta ambayo inamiliki programu hiyo ilisema kupitia mtandao wa X. Matatizo ya programu hizo yameripotiwa nchini Uingereza na sehemu za Ulaya, Asia, Australia, Amerika Kusini pamoja na Marekani. Na tumerudi, tunazungumza kwa furaha, WhatsApp ilisema kupitia mtandao wake wa X.